Viwanjani. Mabingwa wa zamani wa mpira wa vikapu mkoa wa Nairobi, shule ya upili ya wasichana ya Buruburu wamerejea tena katika mashindano ya kitaifa ambayo yatakuwa yakifanyika katika shule ya upili ya Machakos, na azma yao mwaka huu ni kushinda taji ya kitaifa na kuwakilisha nchi katika mashindano ya Afrika Mashariki mwezi wa 8.
Timu ya mpira wa vikapu ya Buruburu inajitayarisha katika mashindano ya kitaifa ambayo inatarajiwa kuanzia hapo kesho. Kulingana na kocha wa mpira wa kikapu Julius Otieno, anaamini kuwa kikosi chake itaibuka mabingwa katika mashindano haya.
This year we hope to reach the finals. My team has a few Form 1s, about 5 Form 1s, so they're still inexperienced, but it's a team that is still growing. So at the nationals, we expect to surprise some teams and reach the finals. Our aim this year is to reach the finals. Then
Kulingana na wachezaji, wamejitayarisha vizuri na wanaamini watawapiku wapinzani wao na wanataka kulipisha kisasi ya mwaka jana kwa kuwa timu yao haikufika kwenye mashindano hayo baada ya kucharazwa katika robo fainali na shule ya wasichana ya Our Lady of Mercy. Buruburu wako kwenye kundi A pamoja na mabingwa watetezi Butere Girls, M-Pesa Academy na Nyakach Girls.
For us, training has been intense but beneficial for us since we started the sub-county games. We've trained our best knowing that we'll beat the teams in sub-county and now we're in nationals. Best of the best from our team since we've trained with Mr. Otieno. He's really helped us during the training. He's corrected us where we are wrong. Yeah.
Wataanza kampeni yao dhidi ya mabingwa wa eneo la kati M-Pesa Academy kabla ya kumenyana na mabingwa wa mkoa wa Magharibi Butere siku ya Jumatano na kucheza mechi ya mwisho ya makundi siku ya Alhamisi dhidi ya mabingwa kutoka mkoa wa Nyanza Nyakach.
My message to Butere, all the players of Butere, we know them. It will be 5 against 5 in the court. Now, the team that is well prepared is going to take it. And this year we are prepared. We met at the Loreto Opens kwa preliminary matches, and they beat us by about 5 points. Now we hope to overcome them at the nationals. We're in the same pool, and my team is not going there for a coronation ceremony. We are going to compete. Yeah.